Mkoa wa Morogoro ni mmoja wa mikoa iliyonufaika na ufadhili wa mafunzo ya ukunga unaofadhiliwa na NBC kwa kupitia Benjamin Mkapa. Kimsingi mafunzo haya yanaenda kujengea watumishi hasa katika maeneo ambapo uzazi unatokea, kwa maana sehemu za kujifungulia, na ujuzi wanaopata unaenda kupunguza na kukabiliana na vyanzo vikuu vya vifo vya kina mama na watoto katika kipindi hiki. Kwa mkoa wa Morogoro tumepata ufadhili wa wanafunzi 50 ambao wote ni wakunga, na eneo hili ni muhimu kwa sababu kwa mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo ina uzazi hai mwingi, na kwa robo moja tuna takriban wakina mama au uzazi hai 25,000, na ugawaji wake ni unatofautiana kati ya halmashauri na halmashauri na pia vituo kwa vituo, na mgao pia wa watumishi umezingatia hiyo kwa maana ya kwamba wanatoka katika vituo gani, na tunaamini kwamba kwa kumwezesha mkunga ataenda pia kusaidia kuwezesha ujuzi kwa wenzake, lakini kutatua changamoto kubwa zinazochangia vifo kwa kina mama na watoto wachanga.
Naona kuna umuhimu wa kuimarisha skills au stadi za watoa huduma ya afya, particularly wauguzi, kwa sababu tunafahamu wengi wenu hapa si ni wauguzi wote. Tunachoimarisha hapa ni stadi za midwifery, za ukunga, ili tuweze kumzalisha mama salama pale ambapo anakuja na matatizo mbalimbali, lakini pia kuokoa maisha ya mtoto mchanga. Na hivi karibuni mtafahamu kwamba takwimu zimetoka kitaifa, tunafanya vizuri. Tumeshuka sana katika vifo vya kina mama, lakini kwa watoto pia tumeshuka, isipokuwa bado kwenye watoto wachanga hatufanyi vizuri. Kwa hiyo efforts hizi tunazozifanya hapa, tunataka tuone kwamba tunaendelea kupunguza vifo vya kina mama nchini na vya watoto wachanga, ili ikifika kwenye SDG 2030 Tanzania tu tumepiga hatua na tumefikia malengo yale yanayotakiwa. Sisi support yetu inasaidia kwenye tuition fees, kwenye masuala ya field placement na pia masuala ya license examination, zile leseni za mitihani ya leseni ya uuguzi.
Benki ya NBC kama taasisi ya fedha tunaendelea kuwasisitiza kwamba tutakuwa pamoja nanyi, kwa sababu kitengo afya ya mama na mtoto ni eneo ambalo sisi tumelichagua kuweza kudeal nalo kwenye kuweza kusaidia. Kwa hiyo programu yenu hii ni mwanzo. Tunatamani tuweze kuwa darasa hilo lina 50, kesho 100, 200, 300. We are looking at 5 years to come, tunaweza kurudi tukasema tumeokoa watoto 5,000.
Kwa majina naitwa Simon Bundala, ni muuguzi na mkunga. Kitu ambacho tumefaidika zaidi haswa haswa katika haya mafunzo au tunaenda kufaidika ni namna ambavyo tulivyokuwa tunatoa huduma. Sawa. Mfano mzuri, una kipindi kabla hatuja gain haya mafunzo, unakutana na hali ambazo si za kawaida. Unakutana na zile, ametangulia mwenzetu kutuambia abnormal labor. Muuguzi unakutana na janga, mama anamwaga damu kwa wingi baada ya kujifungua. Lakini haswa haswa tulikuwa tunashindwa kupata zile kutoa skills, kujaribu kutatua zile changamoto. Naona, lakini kwa sasa hivi tumegain, tunaweza kwamba tunaweza kutatua uwezo, tumewekewa ule uwezo, tumejengewa uwezo na nia ya kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo nafikiri tutokapo hapa tutakuwa more competent na tutaweza kuzishinda aina tofauti tofauti ya dharura ambazo zinatokea.
Majina anaitwa Angelina Amos, ni muuguzi pia ni mnufaika wa hii Mkapa Foundation pamoja na NBC Bank. Hapa tunapata mafunzo na yatatusaidia kwenda kupunguza vifo vya mama na watoto tukiwa huko makazini kwetu. Before tulikuwa tunapata shida kidogo kwa sababu unafanya kazi kwenye mazingira magumu, tunakutana na condition ambazo huna ujuzi nazo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuwa tumepata ujuzi, itaenda kutusaidia sisi kutoa huduma za viwango kulikoni kufanya kazi kwa mazoea. Sasa tutafanya kazi kwa kutumia taaluma inavyosema.